Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2019. Karibu kwenye NTV Alasiri. Jina langu ni Nuru Abdulaziz. Baraza la magavana sasa linaitaka serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha kutoa fedha zaidi kwa serikali ya kaunti kukabili baa la njaa. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Muriithi, magavana wanasema serikali kuu imechelewesha mgao wa fedha za kupambana na janga la kiangazi katika kaunti hususan zinazokumbwa na ukame. Wakati huo huo, magavana hao wameomba viongozi wa kidini, mashirika ya kibinafsi na Wakenya wenye uwezo zaidi kuchangia msaada wa chakula kwa waathiriwa wa baa la njaa katika kaunti zinazoathiriwa na ukame nchini. Aidha, wanadai kwamba fedha zilizotengewa kwa ajili ya kupambana na majanga hazitatosha kudhibiti hali ya sasa ya ukame.
The rains are very late in this season, and the projections or the forecasts by the Met is that we will be a long while yet before we get any rain. And therefore, we believe and we want to call on our colleagues on the national government side that we must expedite resource disbursements to be able to focus on this issue.
The situation is certainly very, very bad indeed, because as we have also seen, it's not only shortage of food, but also shortage and serious lack of water, both for people and livestock. We have also now seen serious cases of cholera, and the cholera means that our health facilities are also going to be badly affected. So this is the time that we as leaders in this country, at all levels, quite honestly, must now come together, first of all, to address this emergency.
Huku hali ya ukame ikikithiri na kusababisha hasara mamilioni kwa takriban Wakenya milioni 2, vikundi vya wakulima katika kaunti ya Kitui zimeibuka na mbinu ya kisasa ya unyunyizaji maji mashamba ili kupunguza makali ya ukame. Kikundi kimoja cha wanakijiji wa eneo la Itiva Nzou huko Kitui kinatumia mbinu hii kukuza mboga za aina aina zikiwemo vitunguu, nyanya, sukuma wiki na mahindi. Kundi hilo linalojulikana kama Chama cha Wakulima wa Kadhitu linapanda mimea katika shamba la ekari 3 na linawasaidia wanachama wake kujikimu kimaisha. Mwenyekiti wa chama hicho Rita Kairu ameirai serikali kusaidia katika kuwawezesha wakulima kutumia mbinu za unyunyizi maji mashamba badala ya kutegemea mvua inayofeli mara kwa mara.
Kuna kiangazi sana, tunaangalia ile kinandu yetu, ile treasury yetu, tunatoa kakitu kidogo kidogo kwa kila memba, anaenda anajisaidia kama 1,000, ile tu treasury yetu tunatoa. Sasa tukaona hii ni kitu mzuri.
Kwingineko, serikali italazimika kulipa fedha zaidi katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Nairobi hadi Naivasha baada ya kushindwa kutatua mvutano wa ulipaji fidia kati yake na wamiliki wa ardhi katika eneo la Ngong. Ujenzi huo unatarajiwa kumalizika mwezi Agosti na wala si mwezi Juni kama ilivyokuwa imetangazwa awali. Tayari kampuni ya China inayoendesha ujenzi huo imekamilisha 90% ya kazi na imesema kuwa vituo vingi vya treni viko tayari. Msemaji wa kampuni hiyo ya China Jasper Lui amesema kuwa wanashirikiana na serikali pamoja na wamiliki wa ardhi katika eneo la Ngong ili kutatua sintofahamu iliyoko. Akizungumzia kiwango cha reli hiyo, Lui amesema kuwa teknolojia ya kisasa imetumika kuhakikisha kuwa ni madhubuti na yenye uwezo wa kuhimili zilizala nzito.
More cooperation from the local community and also our authorities, and we hope that we can resolve this problem as soon as possible, and then we can finish our work and fulfill the anticipation from our government and from the communities.
Msemaji wa polisi Charles Owino ameonya kuwa serikali itachukua hatua dhidi ya madereva watakaopatikana wakiendesha magari ya umma katika barabara ambazo hawajapewa leseni kupitia. Hii ni mojawapo ya njia ambazo serikali inanuia kutumia ili kupunguza ajali za barabarani hasa wakati wa likizo ya Pasaka.
Due to high demand of PSV vehicles, we experience a situation where vehicles that ordinarily do not use or are not licensed for specific routes tend to be tempted to Ply those routes because of the high number of the high demand of passengers or during the festivities like now. So we call upon all PSV vehicles to ensure that they only use routes that they have been licensed for, and that would mean that we'll not get cases of drivers who are unfamiliar with routes causing accidents. We are targeting to withdraw driving licenses for drivers, especially for vehicles using unauthorized routes, PSV vehicles using unauthorized routes, vehicles which are not authorized to travel at night, vehicles which are not inspected, and drunk and driving drivers.
Na tukielekea Bungoma, mwanamume wa makamu ameuawa na wale wanaodaiwa kuwa walinzi wa usiku mjini Bungoma. Mwanamume huyo ambaye hakutambulika alikuwa miongoni mwa wengine wawili walioshambuliwa. Mwanamume huyo aliuawa kwa kukatwa kwa panga kichwani na mgongoni baada ya kufumaniwa akijaribu kuingia katika hoteli moja ya kifahari mwendo wa saa 9 usiku. Kulingana na walinzi, mwanamume huyo na wenzake wawili walikuwa na njama ya kuiba viazi vilivyokuwa vimehifadhiwa katika chumba kimoja cha hoteli hiyo. Wanaume wengine wawili waliokuwa naye walitoroka. Sasa wakazi wanamtaka Gavana Wycliffe Wangamati kuongeza idadi ya polisi wa kaunti wanaoshika doria mjini humo kufuatia kuongezeka kwa visa vya uhalifu. OCPD wa Bungoma Kusini Wilson Nanga amesema uchunguzi umeanzishwa huku akiwahimiza wakazi kutochukua sheria mikononi. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Akauawa na hatujui alikosa nini. Na hili ni jambo la kusisitiza sana, kwa sababu mtu akikosa hufai kuchukua sheria mkononi hadi kumaliza uhai wake.
Kampuni ya Nation Media Group imepata faida ya shilingi bilioni 1.1 baada ya kulipa ushuru katika mwaka wa kifedha wa 2018. Kiwango hicho ni asilimia 16 chini ya mapato ya mwaka 2017. Kushuka kwa kiwango cha faida kulitokana na kudorora kwa uchumi za mataifa ya kanda za Afrika Mashariki na kusimamishwa kwa kandarasi ya matangazo ya kibiashara kutoka kwa serikali kuanzia Julai mwaka jana. Hatua hiyo ilitokana na kucheleweshwa kwa malipo kutoka kwa serikali. Hata hivyo, wenye hisa watalipwa mgao wa shilingi 5 kwa kila hisa, japo kiwango hicho ni nusu ya kile cha miaka 5 iliyopita walipokuwa wakilipwa mgao wa shilingi 10 kwa hisa. Aidha, Nation Media Group itatumia shilingi milioni 200 kuboresha miundo msingi wa kitengo cha dijitali ili kuibuka na vyanzo vipya vya mapato na kutimiza mikakati ya kuifanya NMG kampuni ya kisasa kiteknolojia.
Owed by the government. The government last year owed us about 1.2 billion Kenyan shillings. What that did is actually to depress our profit before tax by more than half a billion. If we didn't have this bad government debt, our results would have been substantially better than they were the previous year, and therefore that is the impact of that. But despite that, we are very happy that we have been able to record more than a billion shillings in profit after tax in 2018. And we have done that largely as a result of new investments we have done, particularly on the digital platforms. As you know, the legacy media platforms are sort of, they're not growing. It's not a growing industry, and mainly because of changing consumer habits.
Wakati huo huo, kampuni ya Nation Media Group leo imezindua mapambajio mapya ya mapokezi ya wageni na wateja katika afisi zake za jumba la Nation Center hapa Nairobi. Pambajio hilo jipya limeboreshwa na kuwezekwa mitambo ya kisasa ya kiteknolojia kwa madhumuni ya kuimarisha huduma za mapokezi ya wageni na wateja wa Nation Media Group. Eneo hilo la mapokezi limepambwa na vifaa vya kisasa kikiwepo kiwambo cha video za burudani na mawasiliano ya wateja. Kiwambo hicho kitaboresha mapokezi ya wageni na kuimarisha utoaji huduma kwa wateja wa Nation Media Group. Hafla ya uzinduzi wa mapambajio mapya ya Nation Media Group iliongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wasimamizi Wilfred Kiboro.
Various sort of media content that we have. So it is also to become one of Nation Media Group, so that when they come,
Your mobile number? Yes.
Please ensure people do not see chairman's mobile number.
Yes, engagement.
So happy, and I think that was so positive.
Various sort of media content that we have. So it is also to become one of Nation Media Group, so that when they come,
Your mobile number? Yes.
please ensure people do not see chairman's mobile number.
Yes, engagement.
So happy, and I think that was so positive.
Various sort of media content that we have. So it is also to become one of Nation Media Group, so that when they come,
Your mobile number?
Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya ardhi NLC Mohamed Swazuri pamoja na maafisa zaidi ya 10 kutoka tume hiyo walikamatwa leo asubuhi na maafisa kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC wakikabiliwa na madai ya kuhusika na ufisadi. Washukiwa hao kutoka tume ya ardhi pamoja na wafanyabiashara kadhaa wanadaiwa kuikabidhi kampuni ya Tornado Carrier Limited milioni 109.5 kwa minajili ya kusimamia ujenzi wa barabara ya upembe wa kusini mwa Nairobi na ile ya Kipevu mwaka 2017 bila kuzingatia taratibu mwafaka. Inasemekana tume ya ardhi ilichukua hatua hiyo baada ya kukabidhiwa majukumu hayo ya kusimamia ardhi ya barabara hizo na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya. Aidha, washukiwa wote wanakabiliwa na mashtaka ya kutumia vibaya afisi zao na kubadhiri pesa za serikali, mbali na ulanguzi wa fedha na njama ya kushiriki uhalifu. Swazuri na wenzake watafikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka dhidi yao.
This year, EACC submitted a report to the Director of Public Prosecutions on the result of investigations and making recommendations or charging of 22 persons. Upon review of the report by the Director of Public Prosecutions, he gave consent to charge suspects with various offenses, among them conspiracy to commit crime, economic crime, and also charges related to money laundering.
Familia moja inalilia haki kufuatia kifo tatanishi cha kijana wao aliyeuawa eneo la Riambara huko Gatanga, kaunti ya Murang'a. Joseph Kinuthia, babake kijana huyo, anadai kuwa hakuna hatua yoyote imechukuliwa na polisi, ilhali wahalifu waliompiga wanajulikana na wangali huru siku 11 baadaye. Aidha, Joseph anadai kuna ushahidi kuwa mwajiri wa mwanaye alihusika kupanga njama ya mauaji hayo, huku akiwataka maafisa wa upelelezi wa jinai kuingilia kati ili aweze kupata haki. Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha NTV Alasiri. Shukran sana kuwa nami. Naitwa Nuru Abdulaziz. Maasalam.